Leo ikiwa ni tarehe 18 ya mwezi wa pili mwaka 2022, tuko katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi iliyoko hapa Mawasiliano jijini Dar es Salaam, na tumefika hapa kufuatilia shauri ambalo linamhusu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu, ambayo inahusiana na masuala ya ugaidi ambapo ameshtakiwa na serikali. Na kwa maana hiyo, siku hii ya leo ya tarehe 18, siku ya Ijumaa, ni siku ambayo jaji ametoa hukumu kuhusiana na namna kama Mbowe amepatikana na mashtaka ya kujibu, hasa kulingana na upande wa mashtaka kuweza kutoa ushahidi wao. Na baadaye Jaji Joachim Tiganga kwa siku hii ya leo amebainisha kwamba Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu wana makosa matano ama wana mashtaka matano ya kujibu, licha ya kwamba kosa ambalo lilikuwa linahusiana na kukutwa na jezi za jeshi la wananchi Tanzania JWTZ, hilo limetupiliwa pembeni. Na kwa maana hiyo upande wa washtakiwa wana suala la kujibu, na kitu ambacho kimetolewa ni kwamba watakiwa sasa kwa ajili ya kuweza kujipanga ili waweze kujua ni namna gani wanaweza kujitetea kuhusiana na kesi hii. Na kama ambavyo unaweza ukajionea katika mahakama hii division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, watu wengi kweli kweli wamejitokeza, na hawa wengi wao ni wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuja kufuatilia shauri hili na kujua nini ambacho kinaendelea.
Kwa kupata habari za siasa kitaifa na kimataifa, makala, historia za viongozi, hakikisha umelike, subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia kwa updates zote tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja la Paparazzi TZ. Asante.